Yes, mambo vipi? Mambo ni aje? Mtazamaji na mfuatiliaji wa update ya Jado Trending. It's another time, ni muda mwingine ambao tunakuletea taarifa ama tetesi ambazo zinazidi kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bana, moja ya kati ya trend ambayo ina trend hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Fiston Kalala Mayele tayari amejiunga na klabu ya Simba. Yes, huyu ni mchezaji wa zamani wa Young Africans lakini pia Pyramids ya kule nchini Misri. Hatimaye amemwaga wino katika klabu ya Simba. Kwa hiyo Fiston Mayele rasmi ni mchezaji wa Simba Sports Club na ataitumikia klabu hiyo katika msimu unaokuja na mashindano yote, ukijumuisha mashindano ya ligi kuu ya NBC Premier League, lakini pia mashindano ya klabu bingwa na mashindano mengine ambayo klabu hiyo itashiriki. Kwa hiyo atakuwa ni sehemu ya wachezaji. Fiston Mayele anakuja Simba akiwa ni mchezaji kinara. Obvious kila mtu anajua uwezo wake. Ndugu msikilizaji hapo, na unajua uwezo wa Fiston Mayele kwa sababu tumemshuhudia hapa Tanzania amecheza Young Africans. Ni mchezaji ambaye amewahi kuisumbua sana Simba Sports Club sana. Yanga ilivyokuwa ikikutana na Simba basi Fiston Mayele lazima aweke goli. Na kipindi hicho kiukweli mashabiki wa Yanga walitamba sana. Sasa ni zamu ya mashabiki wa Simba Sports Club kutamba kwa maana yupo upande wao. Sasa hatujui kama atakuwa na kiwango kile kile, kwa maana atacheza kwa ubora ule ule ambao alicheza Young Africans au vipi. Lakini Fiston Mayele ni mchezaji ambaye anatoka katika ligi kubwa, ligi ya Misri, anakuja kucheza ligi yetu ya NBC Premier League ambao huwezi kufananisha ligi ya Misri na Tanzania. I don't know why, kwa nini kachagua kuja Tanzania, lakini nafikiri maybe maslahi yamekuwa makubwa, maslahi yamemtosha mpaka akachagua kujiunga na klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi pale Kariakoo jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo taarifa iliyokuwepo ama taarifa ambayo tumeipata hivi sasa ndio hiyo kwamba Fiston Kalala Mayele tayari ametua Simba Sports Club, na huu ni mwendelezo wa Simba kufanya usajili ambao utakuja kuwasaidia katika msimu mpya unaoanza, kwa maana kuna baadhi ya wachezaji wengine ambao tayari wameshasajiliwa lakini hawajatambulishwa kama ilivyokuaga ama inavyokuaga utaratibu wao kwamba wakisaini mchezaji mkubwa siku zote huwa usajili wake ama utambulisho wake unakuwa wasili. Pengine tutegemee kumuona akitambulishwa siku ya Simba Day, ya ndio siku ambayo atatambulishwa in public. Lakini mimi nakudokeza kama mwanahabari na habari hiyo ambayo nimeipata mimi, kwa nini nikae nayo? Na najua wewe ni mwana Simba, unataka kufly, unataka kuenjoy, Unataka kumsikia mchezaji wa ndoto yako akitua katika klabu yako. Kwa hiyo nimeona na mimi nikupenyezee huu umbea ambao nimepata mimi. Unajua siku zote umbea wanasema umbea haitakiwi umpe mtu umbea wote, unamdokeza kidogo alafu anabaki na hamu ya kusikiliza stori nzima. Sasa stori nzima utasikiliza siku ya Simba Day. Mimi nimekudokeza tu kwamba Fiston Kalala Mayele tayari amesaini Simba Sports Club, lakini pia tayari yupo nchini Tanzania. Kwa hiyo anangoja tu siku ya Simba Day na sio mbali, tarehe 8. Kwa hiyo baada ya hapo tutajiandaa na kuendelea na msimu unaokuja. Kuna baadhi ya watu ambao tukiwaletea taarifa ama habari kama hizi hawaamini, na mwisho wa siku wengine wanaishia kutukana. Lakini niwakumbushe tu sisi ni waandishi wa habari, kwa hiyo tuna taaluma na professional. Kwa hiyo tunavyokuletea taarifa ama habari zetu, jaribuni kuwa wastaarabu kidogo, mtusikilize, kwa maana sisi ni tunaleta taarifa ambazo tayari tumezifanyia uchambuzi yakinifu. Hatukurupuki na kuongea kama mnavyofikiria ninyi. Kwa hiyo ndugu watazamaji, tunaombeni mnapokuwa mnapata taarifa zetu muwe kidogo wapole. Mambo yanabadilika sometimes, lakini msiwe mnatuhukumu moja kwa moja kwa matusi huku mitandaoni, inakuwa haipendezi, kwa sababu sisi tunawapatieni taarifa ambazo na sisi tunapatiwa. Sawa. Kwa hiyo taarifa Tuende mbali, tusiongee mengi, taarifa ambayo ilikuwepo ndo hiyo, lakini nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe, lakini pia umeturn on all notification ili uwe mwanafamilia wa kwanza kabisa kupata update zetu zote kama hizi hapa ambazo umezipata katika chaneli hii. Hapa ndo sehemu pekee ambapo utapata taarifa ambazo unazitaka wewe. Yes, hapa ni nyumbani, kwa hiyo make sure umeturn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa. Lakini pia tuwekee comment yako hapo kwenye comment section, tuachie comment yako hapo, tuambie kwamba unaonaje huu ujio wa Fiston Kalala Mayele kuja katika klabu ya Simba. Tuwekee ujumbe wako hapo, alafu na sisi tutakuja kuruka nao kwenye next update inshallah, Mwenyezi Mungu akipenda. Mimi naitwa Jado Trending, sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.